Alqismu thalithu, kiwango cha tatu cha mtu katika ibada ya funga, almajnunu, ni mtu mwendawazimu. Wa huwa faqidu alaqli, naye ni mtu ambaye amekosa akili timamu. Fala yajibu alaihi siyamu, huyu haimwajibikii yeye ibada ya funga. Lima sabaka, kutokana na yale yaliyotangulia, min qauli nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kauli ya Mtume sallallahu aliposema, rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu haiandiki maovu wala mema kwa watu watatu. Akawataja ani naimi hata yastaikidha, mtu aliolala mpaka amke, wa ani almajnuni hata yufika, na mwendawazimu mpaka atapozinduka, wa anil saghiri hata yakura, na mtoto mdogo mpaka atapofikiria balighi. Kwa hivyo naye mtu ambaye amekosa akili timamu hana wajibu wa kutekeleza ibada ya funga. Wala yasihu minhu siyamu, na hata akifunga katika hali ya kwamba hana akili timamu haitosihi ibada ya funga. Liannahu laisa lahu aqlun yaqilu bihi alibadata, kwa sababu mtu huyu hana akili ambayo itamfanya akili ile aizingatie ile ibada yenyewe ya funga, kutoiharibu na kuiendeleza. Wayanuiha, na aiwekee azma maalumu au nia. Wayunawiha. Naam. Wala ibadatu, na ibada yoyote la tasihu, haisihi illa biniyati, isipokuwa kwa sababu ya nia. Wala ibadati, na ibada, wala ibadatu, na ibada la tasihu, haitosihi ibada hiyo illa biniyati, isipokuwa kwa nia. Likauli nabii, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo tumeisoma, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kauli hii ya Mtume tumeisoma tangu mwanzo kwamba innamal a'malu binniyati, hakika ibada zote zinalipwa kutokana na nia. Wa innama likulli imrin ma nawa, na kwa hakika kila jambo mtu huhesabiwa kutokana na nia aliyoweka. Fa in kana yajinnu, endapo atakuwa anapata wazimu ahyanan, baadhi ya wakati, wayufiqu ahyanan, na anapata uzima katika baadhi ya nyakati, lazima usiyamu, itamlazimu kufunga fi hali ifaqatihi, katika hali ya uzima wake, zile siku ambazo anakuwa mzima, duna hali jununihi, kinyume cha zile siku ambazo anakuwa hana akili. Zile siku ambazo atakuwa na akili timamu atawajibika kufunga, na zile siku ambazo ana maruerue au mwezi mchanga hatulazimika kufunga. Wa in junna fi athnai nahari, na endapo atapata wazimu katikati ya mchana, lam yabtulu saumuhu, haitobatilika funga yake. Ikiwa alikuwa ana akili timamu akala daku au usiku akapilishania, halafu akaamka na funga mpaka amefika saa 7 au 8, hapa katikati akapata wazimu, hali yake ikabadilika kiakili, akawa hajielewi, pengine mpaka saa 10 au 11. Jambo hilo lam yabtulu saumuhu, halitombatilishia ibada yake ya funga. Kama lau ughmiya alaihi bimaradhin, kama ambavyo ingekuwa amepata maradhi akapoteza ufahamu. Liannahu, kwa sababu nawa sauma, alitia nia ya funga, wa huwa aqilun, hali ya kuwa na akili timamu, biniyatin sahihatin, kwa nia sahihi. Wala dalilu ala albutulani, wala hakuna dalili yoyote ya kuibatilisha ibada ile ya funga, hususan hasa hasa mtu ambaye idha kana maaluman, endapo mtu huyu anafahamika anna aljununa, kwamba wazimu wake yantabuhu fi saati muayyana, kwamba wakati mwingine unamwingia wazimu kwa masaa 2 au masaa 3 au saa 1, watu wanamuelewa. Basi mtu huyu saumu yake hasa huyu haibatiliki.
Wa idha afaka almajnunu athna nahari Ramadhani, na endapo atapata akili timamu mtu ambaye alikuwa na wazimu katikati ya mchana wa Ramadhani, lazimahu imsaku baqiyatu yaumihi, mtu huyu atalazimika kujizuia kula na kunywa katikati ya ule mchana wake ambao amepata ufahamu. Liannahu, kwa sababu mtu huyu swara amekuwa min ahli lwujubi, ni katika hali ya watu ambao wana wajibu wa kuiheshimu Ramadhani na kuitukuza na kujizuia kula na kunywa mpaka jua litue. Wala yalzamuhu qadauhu, wala haitomlazimu kwa mtu huyo kuja kuilipa. Kasabii, ni kama mtoto mdogo, ni kama mtoto mdogo. Idha balagha, pale ambapo atabalighi. Walkafiru, na pale kafiri, idha aslama, ataposlimu. Kafiri akislimu basi anasamehewa aliyopita, na huyu mgonjwa alikuwa mgonjwa lakini akapata hali yake ya kawaida, basi hizi nazo pia atasamehewa.